KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, guys, mabibi na mabwana, Charles Msambia Elengelela bwana, nipo maskani pa KASACO, makao makuu kamili Nyarugusu hapa. Ya. Bwana, kuna ukarabati mkubwa sana wa ofisi ambao unaofanyika hapa. Sasa baada ya purukushani zile kupita, KASACO amekuja kivingine tena. Kama unavyoona nyuma yangu, mambo ni kedo kede. Mwenyekiti huko hapa, kila kitu kinawekwa vizuri, vyakula ndio hivyo tena vinaandaliwa kwa muda mwafaka. Bila shaka vijana ni wengi sana ambao wamejitokeza hapa kuja kuipatia kampani KASACO kwa maana kurekebisha ofisi. Nataka nipate mali matatu kutoka kwa kiongozi hapa Zedon. Wengi waga mnamsikia sikia nyuma kamera yupo Zedon. Zedon nani? Ndio mwenyewe huyo. Mambo mzima?
Safi. Mzima.
Unajisikiaje?
Fresh.
Okay, tunaona ukarabati. Mnamaanisha nini?
Tumefanya ukarabati, tumeongeza vifaa. Ofisi inazidi kuwa kubwa.
Yeah. Okay, bila shaka si mara yenu ya kwanza kufanya hivi. Nafikiri hii itakuwa tofauti gani na ile ambayo mkwisha kuwa nazoea, maana KASACO nyie ndo mlikuwa kwanza kwanza maboresho hapa. Tena hivi tena mmeingia tena kidesign kwa hali nyingine mpya kabisa. Vipo tofauti upoje?
Raundi hii mabadiliko ni makubwa sana, makubwa sana, na I think wewe mwenyewe unaona, na kwa hicho tunachokifanya ni kikubwa zaidi sana, na mabadiliko yani niseme tu ni makubwa sana. Vifaa vitaingia yani vya kimataifa niseme. Yes.
Waimbaji wa hapa, wacheza movie, watu maalum wanaohusikana na masuala ya kuhojiwa, vipi wajiandae vipi kwa kuingia hapa? Desturi itakuwa vipi? Unakuja na kamasi zako unaingia au mambo yatakuwa yatabadilikaje?
Hiyo ofisi yenyewe itajieleza. Na hii sio mwenyewe kuja unavaa tu kikawaida, ofisi yenyewe itakwambia no, wewe sio kuingia humu. Na maana ofisi itakaa ki VIP zaidi sana, na watu wenye vipaji tunawahitaji na tutawaita wajiandae, ofisini ya kwao ni yetu sote. Kwa wale ambao ana kipaji chake, movie, muziki, hata wacheza mpira hivyo hivyo, ofisini ya kwao. Tuzingatie tu kodi, maana ofisi itakuwa imekaa vizuri sana. Sasa sio unakuja unavaa customer zako vipi, unataka ingia ofisini. Sasa mambo gani sasa? Natakiwa kidogo tuwe na heshima. Yes.
Kwa kasi ambayo anayo mkurugenzi Kashindi Chile Sangani, kwa spidi ambayo anayo, vipi kesho yako unamuona vipi? Atakuwa mtu wa aina gani?
Bro. Kesho ni kubwa sana, kesho ni kubwa sana, tumuombee uzima tu. Yes, kikubwa mimi naongea kikubwa uzima, maana yajayo brother ni makubwa sana. Siwezi nikaongelea sasa hivi, sema tu ni makubwa sana ambayo siwezi nikalinganisha.
Okay, asante sana. Ni Zedon CEO hapa. Hapa ni hapa. Haya. Nyuma kamera ni Rastaman. Mambo mzima?
Safi. Mzima.
Mbona furaha?
Ya, furaha ipo kwa kuona ukarabati wa ofisi unaendelea. Ya, ni vitu kama na hivyo.
Mkurugenzi Chile Sangani ameanza kufanya mabadiliko. Vipi wewe na utabadilika vipi wewe kama vile mfanyakazi wa hapa?
Na mabadiliko pia hata kwa sisi wafanyakazi yapo, maana kuna vile viwango vya juu ambavyo tulikuwemo, inabidi tupande kwenye vingine, kwenye nyingine ngazi za juu sasa. Ya.
Kuna kitu ambacho ungemuomba wafanyie ili na nyinyi mujisi kama hapa tulipo, at least tupo tofauti na wenzetu ambao tunao hapa.
Utofauti tayari umeshakuwepo, maana ni vitu vingi ambao wanatufanyizia tu na hatujakuwa kwa kuvitangaza sasa hivi, lakini hapo mbeleni tutavitangaza na dunia nzima itambue hilo.
Unapokuwa mwanafamilia wa KASACO mtaani wanakuchukuliaje?
Wananichukulia maana mtu mkubwa sana. Maana hata maboda bila buku mbili hawakubebi kabisa.
Eti kisa KASACO.
Hapa na stendi tu buku mbili kisa KASACO tu.
We.
Ndio hivyo.
Meja zingine buku inawatosha.
Buku 500 wanaenda kabisa. Ya, inabidi wazingatie sisi ni watu ambao tuna brandi zetu, na kama tuna brandi zetu na waboda nao pia wanaangalia pale ambapo pana mshiko.
Neno lako la mwisho ambao unaweza ukawaambia watu wenye vipaji ambao watakaokuwa wanahusika kuingia hapa kuja kufanyiwa interview, nini ambacho unaweza kueleza?
Kitu ambacho naweza nikawaeleza tu wawe watulivu na wawe wasikilivu, maana kile ambacho kwa watakuta ofisini wanaelekezwa hivi, inabidi watimize vile jinsi ambavyo wanaelekezwa. Maana wasio wabishi tu.
Yeah.
Okay, namalizana na Omi. Sio Omi huyu. Wanafanana hata kwa ndevu. Huyu ni Sele Mwamba. Haya, twende tukatazame ofisi jinsi mambo yanavyokwenda kubadilika. Haya. Oh, nataka kukimbia wapi? Subiri. Vipi?
Hapo.
Mzima?
Mzima.
Inaonekana unachapa kazi.
Yeah.
Vipi hali ipoje hapa ya kazi?
Kama kawa tu.
Chakula mnakipata kwa muda unaofaa?
Ndio hivyo.
Kwa jinsi unavyoona vipi KASACO hapo mbeleni unaionaje? Unaitabiria nini?
Sijasikia sawa hapo.
Kwa jinsi unavyoona mabadiliko ya KASACO hapo mbeleni unaionaje? Unaiona vipi kwa jicho la tatu?
Na itakuja kuwa poa tu.
Una la kuongeza?
Sina kuongeza zaidi sana. Yeah, hapana.
Unaitwa?
Mantufi.
Haya, let's go, twende. Ukarabati ndio hivyo. Huyu sasa ndo Omi Khan ambaye nilikuwa nikimtaja mtaja. Ni mhusika wa kuweka malumalu ndani ya maji ili aweze kuregea. Oya.
Fresh kama kawa yani.
Anaenda? Geuka kule kutazama.
Kwenye kamera naogopa.
Tuongeze mwanga kidogo hapo. Hivi.
Fresh.
Mambo yapoje?
Da, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajisikiaje baada ya kuona ofisi inaanza kukarabatiwa?
Da, nimejisikia vizuri sana kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nikivitamani. Yeah.
Safi sana. Mwenyekiti anabadilisha ofisi na nyinyi mnajiandaa vipi kubadilika? Maana nyinyi ndo makameramani, mtakuwa muda wote mpo ndani huko.
Ofisi ikibadilishwa, sisi wenyewe tunatamani kubadilika, lakini tunabadilika kutokana na vile ambavyo tunavyovitumia. Kwa vitu vikiwa vile vile ofisi inaweza kubadilishwa, lakini mambo mengine yakabaki yale yale. Kwa hiyo inakuwa inasumbua sana mtu kubadilisha mindset yake yani. Yeah.
Una salamu gani ambayo unaweza ukatuma kwa mhusika au mkurugenzi mkuu ambaye anafanya leo KASACO ionekane kama KASACO Media?
Mi salamu ya kwanza niseme kwamba namshukuru sana kwa sababu KASACO imefanya watu wengi hapa wajisikie vizuri, wengine waseme kuna wengine ambao walisema asante sana KASACO, na kuna wengine wanasema tunatamani KASACO iendelee. Mimi mwenyewe natamani KASACO iendelee, hata kama nikitoka wengine nao wapate nafasi waje kupata matunda ya KASACO.
Unahusika na nini ndani ya KASACO?
Au cameraman.
Ukameraman.
Ya, mimi cameraman.
Tofauti na ukameramani, kuna kitu kingine ambacho wangu unajihusisha nacho ambacho watu hawafahamu?
Ndani ya KASACO. Nje ya KASACO mimi ni mwigizaji yani kiuhalisia, yani maisha yangu ya kawaida mimi ni mwigizaji.
Oh.
Yeah.
Okay, asante sana. Bila shaka mafundi wapo kwenye mambo yao. Fundi, vipi?
Sasa safi ndugu yangu.
Kuna kazi inaenda?
Mdogo mdogo kama kawaida.
Kila kitu kinakwenda vizuri?
Yaani sambamba kabisa.
Kuna upungufu wa baadhi ya vifaa?
Na mapungufu yakiwepo ni lazima atarekebishwa, maana naelewa hii ni KASACO. Inajipanga vizuri.
Najipanga vizuri. Asante sana. Kuna jambo lolote ambalo unaweza ukamwambia mkurugenzi mkuu Kashindi Sangani kuhusiana na KASACO yake?
Hilo jambo haliwezi likakosa bwana. Maana unapoona vitu vinapendeza pendeza, ni lazima mwingine ampe pongezi aliyostahili kupewa pongezi yake.
Maana hata kama mkisema bei ni hivi, yeye azungushi kichwa.
Yaani hapo ni lazima anajua ukuu wa mambo anayofanya ni mazuri kiasi gani. Na sisi vile vile kama mafundi tunavyoboresha, tunaboresha kilevo. Yaani kimantiki.
Safi. Okay, naona bila shaka unavyopiga ushakuwa na utaalamu. Hivi una umri, una miaka mingapi toka ujihusishe na upigaji wa malumalu?
Kweli kweli kama miaka sijui kama ni miaka 8 sasa hivi kwenye shughuli kama hizi.
Changamoto na faida zote umekwisha ifahamu.
Ni lazima bwana. Miaka 8 sio midogo, ni lazima changamoto na kukumbana nazo, hivyo hivyo tunazifight kimazingira tu.
Ushapataga kitu ambacho unachojivunia baada ya kuwa na shughulika kwenye kazi?
Ni lazima. Kidogo kidogo unajua kwanza cha kwanza ni kulisha familia. Nacho kipata kipato hichi familia kule haihangaiki sana. Hilo ndo la kwanza kwanza. La pili mengineyo mambo ya ndani sijui nini, kununua vifaa vya ndani kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa moja baba lao. Yaani naitwa Duze Kenzi Mwetrua. Moja hiyo. Moja hiyo. Kenzi Mwetrua.
Oya, kuna watu na majina yao bwana. Sina la kuongeza. Duze Kenze Mwetrwa. Utapiga hesabu mwenyewe, jibu utaipata.
Yaani 15 kupunguza 3 tu. Inabaki duze.
Haya bwana.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.